Habari ndugu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chenu pendwa cha Vijimambo. Mpo na mimi mtangazaji wenu Helena Steven. Tupo na mgeni wetu hapa anaitwa Daisha Muhammad Katoto kutoka Manzese.
Huko kwetu Uswahilini Manzese, vijana wadogo wanaamka asubuhi saa 1. Unajua maduka mengi ya mangi sasa hivi yanauza hizi pombe kali, nusu shilingi 1000, kizima 2000. Kwa mtu akishakunywa zile pombe wanakuwa hawana adabu, hawana heshima. Yaani ukipita tu unakuwa unaenda dukani, una safari zako, unakuta mtu anaanza kukushauti, kukutukana. Yaani kiufupi mitaa yetu imeharibika sana.
Kweli tena watu kama hao sasa utakuta mtu basi ndo kashakunywa vile vikukaa vyao, unakuta pale hata akipita mtu mzima, yeye anamuona kama kijana mwenzake, yaani neno lolote anamwambia neno lolote anamwambia.
Kabisa.
Unakuta mama mtu mzima akapita tena anamuita kabisa atakamtongoze.
Anamuita jina lake kabisa wakati mwingine.
Anamuita kabisa tena atakamtongoze. Wewe wana adabu jamani, wewe wafana nyinyi mambo kama hivi acheni. Tena unakuta mwingine basi pale wanakunywa, wakishatoka pale sio akafanye kazi, kazi yao kama vile kutangua kwenye kamba, waanue, wakauza, kama wewe ushanunua baa yako labda 30,000 huko, yeye kule kipata hata 10,000 tu, ile watu wakanunua kidude vikukaa vyake vile anywe.
Mtu akiwa hata na kisimu chake kile kiswaswadu, yuko lazi akiweke bondi hata shilingi 5000 kwa mangi. Mitaani imeharibika sana kutokana na hizo pombe zao. Wanakunywa na kuvuta na bangi. Kwa hiyo ndo wanazidi kuchanganya akili. Uangalie kwanza jua la sasa hivi lilivyokuwa kali. Alafu mtu aende akachukue na yale mapombe makali mchana. Kwa hiyo anazidi kuharibikiwa. Yaani kichwa kinazidi kupata moto. Kwa hiyo wanakuwa hawana adabu kabisa. Yaani kiufupi mitaa yetu imeharibika kwa haya mambo yao ya pombe zao za bei rahisi.
Sio vijimambo vizuri. Mimi mwenyewe mwisho jana nimetoka hapo naenda hapo dukani nikakutana na wakaka wamekaa, nakwambia tena wapo kundi wanakunywa hivyo vidude. Yaani hawazi, utakuta mama akipita mara amuite mama mtu mzima kwa sababu mpaka hata mpati tena. Adabu hawana, ukipita hasalimii, majeuri. Yaani kusema kweli wakaka wenye vimambo kama hivi acheni, sio vimambo vizuri. Tafuteni kazi.
Waache kabisa vijimambo vyao. Kwa sababu gani? Mitaa mingi ina watu wazima ni wengi sana. Kwa hiyo mtu unakuta mtu mzima akipita tu njia, watoto wanaanza kumletea dharau. Mtu unakuwa na mtoto wako lakini unaogopa hata kumwagiza kwa ajili ya mapombe yao. Mtu akishakuwa amekunywa ile pombe anakuwa hana adabu wala heshima. Wakati mwingine mtu akikaa vibaya vibaya, mama yake amezubaa tu, anaweza akachukua hela akamwibia. Wanashindwa kulea familia zao, wanashindwa kusikilizana majumbani mwao kwa ajili ya mambo vyao, kwa kunywa pombe zao kali.
Tena sasa tu kama hawa na kweli kama dada anavyosema. Maana pale unapomtuma mtoto umemtuma unga, umempa buku, mtoto sijui ile yenyewe anavyoishikashika. Yeye kashaiona na anakufuata yule mtoto, nipe hiyo hela. Huyo mtoto anarudi nyumbani analia. Akirudi mzazi na vipi, ngoja wewe na unga. Mtoto kaka pale kanipokonya, ukaenda paka pale tena unamkuta kakunja uso.
Matusi tena hapo ndo anakutukana hatari.
Kakunja uso hatari. Hivi mbona nimemtuma mtoto umempokonya hela? Yeye tena saa ngapi? Kwa mtoto mimi nimekupokonya, ni mpaka yule mtoto sana anaogopa.
Anamkazia.
Anamkazia kabisa. Wewe mtoto nimekupokonya. Sio ni hapo ataanza kutukana, hata mtukana yule mtoto anamtukana mama mtu pale pale.
Hawana adabu kabisa kwa sababu ya mambo vyao vya kunywa pombe kali.
Vipombe vyao. Basi fanyeni kazi, kazi zipo nyingi hamna. Wewe kukaa mtaani, vidude ndio hivyo tena sasa wamwambia mpaka buku basi wanaona lala. Hiyo buku tu ashia hata sio buku. Mwingine dada kama unavyosema, mwingine utakuta nyumbani kwao pale labda anakaa na mzazi wake kama ndo ana kijola chake kipya kipya kakiweka vibaya akipo.
Anachukua anaenda anauza ili mradi tu apate kitu anachokitaka. Ndio sendrozi imekaa vibaya, mtu anabeba anaondoka nayo, chupa ya chai imekaa vibaya anabeba anaondoka nayo.
Watu wengine Daisha, unakuta mtu wengine wanaenda hadi msikitini kufuata kitu kwenda kuiba viatu.
Ndio.
Unakuta mtu kashakuja kukaa vyake faenda msikitini, hadi unamuuliza wewe umetoka wapi? Umetoka msikitini. Yeye unamuona kabisa hadi kichwani wapo wawili, afu anakuambia umetoka msikitini.
Kumbe alienda kupointi tu kiatu kizuri pale, mtu kavua laba nzuri au sendozi nzuri, anaiba anaenda zake kuuza ili mradi tu mambo yake yaende.
Unakuta mtu kaenda pale na sendo yake nzuri, kashatoka kuswali akifika pale hamna kiatu. Jamani wakaka, haya maisha pale, kumbukeni msikitini pale sehemu ya Mungu, pale sehemu ya ibada. Muwe basi hata muwe mna hofu ya Mungu au muwe hata mna uoga hata kidogo. Hamna, utakuta mtu hata uoga ya Mungu hana. Anaenda pale anakusanya kusanya viatu, mtu anarudi analalamika, anarudi peku, mtu kana na viatu vyake.
Jamani, acheni hivyo vijimambo nyinyi wavulana, vijimambo kama hivi acheni, sio vijimambo vizuri. Sio vijimambo vizuri kabisa, tena waache.
Yaani kiufupi mitaa yetu imeharibika sana. Hivi vijimambo vidogo vidogo hivi vya hivyo pombe za rahisi rahisi imeharibika. Yaani haya maduka ya mangi yatakiwa asiuze hizo pombe bwana. Kwa sababu wanavyouza vile pombe, mtu una nia kwenda dukani kununua kitu chako kama unga kama nini, ndio unakuta mtu kasha kunywa ile pombe yake pale dukani, tena hakuna adabu, hamna heshima, unaona? Yaani wanakuwa wanaongea maneno sio mazuri, maneno ya kishenzi, yani hakuna ustaarabu kabisa yani. Hivi vijimambo vinaboa sana kwa kweli.
Kweli. Tena mwingine basi ndio akishakunywa vidude vyake pale basi hata kama kuna watoto wanacheza, anatukana neno lote na mtoka wanamtoka. Yana yanamtoka tu ili mradi basi. Tena Daisha watu kama hawa basi ndio vile akishalewa pale ndio kuta mwingine hata akipita mtoto anaanza kumtamani. Unakuta ndo kama haya tuta kuna ubakaji pale. Au wewe mwenyewe unaonaje hivyo vitu?
Kuna ubakaji, uhalifu, yani kiufupi wakishakunywa vile vipombe akili zinakuwa zinabadilika. Yaani wanakuwa sio wao kabisa. Akili inakuwa imeharibika. Unaona? Kwa hiyo chochote kinachoweza kumtokea mbele yake anaweza kufanya. Yaani anakuwa na maamuzi magumu ambayo yaloshindikana. Ndio unakuta hivyo mtu anatukana mtu ambaye saizi yake anamtukana, akimwona mtu anamtamani, ndio anakaba, wanabaka. Yaani hivyo yani kiufupi yani mitaa haiko vizuri sana yani.
Ndio unakuta mwingine utakuja kusikia mzee wa miaka 50 kabako, ndo mambo hayo hayo. Pale mzee wa miaka 70 yeye anakaa miaka 15.
Akipita yeye anamuona mpya, anamuona msichana.
Anaona mpya.
Akili si inakuwa ishaharibika, yani inakuwa akili sio akili yake ile tena.
Na ndio maana tutakisha kunywa vidude vyao basi afa anapokunywa pale alipo. Pale tumboni hamna hata kitu.
Hawali
Kula awali wao wali kikubwa tukishapata ile buku akanavyo vidude anywe. Tena mtu kama huyu sasa usoma ndo unarudi hapa kazini umekutana naye.
anakupiga ngeta, anakukaba kabisa, anakukaba nyuma.
Tena anakukaba ndo kama kwa mguu kujifanya wewe mbabe, ndo kama ana silaha anakuchoma nayo, anakuumiza.
Anakuumiza kweli.
Anakuchoma nayo kutoka nini vitu vyao. Asubuhi ndo anaanza kujuta, kumbe jamani jana kumbe nilifanya kitu fulani. Yaani ndio mambo hayo.
Kuna watu wanakimbia mpaka mitaa, mtu anakuta tu rafiki yake wanaongea tu jambo la kawaida tu, mambo ya kishikaji tu, wanataniana taniana. Lakini kwa sababu mtu akishakuwa kashalewa, akili ishaharibika, yeye anajiona yeye ndo mwamba, anachukua uamuzi, anamtia mwenzake visu, unaona? Kama mtu ana kiwembe anamchanja chanja viwembe. Yaani wanakuwa ni kama tuseme wasila wa zamani wale. Yaani wanarudisha vitu ambavyo vile ambavyo vimepita. Wakati kwa hali ya sasa kijana ni kijana nguvu kazi.
Kweli.
Mtu anatakiwa apambane, atafute hela, afanye maisha.
Kuna story hiyo niliipataga Daisha. Utakuta eti mtu eti kama eti kuku. Kweli amesema wewe mzima unaiti kuku. Na mwingine uta basi anavuta kile kidude. Mjomba mjomba, jaribu anampa yule mtoto. Anamfundisha. Sasa pale mtoto wenyewe ndio kaza ya miaka 5 anaanza kufundishwa. Fikiria yule mtoto akitimiza miaka 18 ndio anakuwa fundi.
18, 13 tu, akishafikisha 13, 12 ndio kinakuwa kipanyarodi.
Kweli.
Yaani hao panyarodi pia wanaanzia katika hizi pombe nani kali. Kwa sababu mtu anakunywa pombe kali, asubuhi haamki hali wala nini, anakunywa kile kipombe mpaka mchana. Akilala akiamka asubuhi hawazi kula kwa sababu anakuwa na alosto. Kwa hiyo anawaza tena hanywa ile pombe tena ajizimue. Kwa hiyo mwendo ni ule ule tu.
Tena Daisha wengine ndio wanakunywa hadi vile vigongo. Vigongo si ndio vinauza hadi jelo. Basi ndio kuta mtu anakunywa. Anakunywa pale ndio akishakunywa basi cha buku tu ndo kalewa tila lila. Wewe nakwambia kukutana naye, yani tena yaani umkimbie.
Umkimbie yani umkwepe kabisa. Yaani ukifanya masiara tena ndio inakuwa zile pombe ndio zinaishia kwako wewe.
Na ndio maana sasa hivi utakuta vitoto vidogo vidogo visela, utakuta mtoto eti mtoto tena anapita eti anaburuza miguu, si bega moja lipo chini, bega moja lipo.
Suruali kashusha katakei, yani mtoto mdogo, yani kiufupi hivi vijimambo vya pombe mtaani vinatuharibia watoto. Kwa sababu watoto wadogo wanashinda na wale watu mara kwa sababu lazima utakuwa na mtoto wako, lazima umtume dukani kwa mangi.
Kweli.
Kwa hiyo akienda dukani kwa mangi lazima atakutana nao wale watu. Kwa hiyo akikutana na wale watu, watoto najua ni rahisi kukopi. Na watoto wanapenda sana kukopi vile vitu ambavyo sio vizuri. Yaani kiufupi wanatuharibia mitaa.
Jamani nyie wakaka vijambo kama jamani acheni, sio vijambo vizuri, mharibu watoto. Sasa hivi mtoto mdogo nakwambia utakuta msela msela. Tena bishana na mtoto anakupiga kikumbo iko. Wako namuuliza vipi, sio kusalimia kusalimii. Ukamwambia nisalimie. Msalimie nini bwana, ungechelewa kidogo mwenyewe ningekuzaa. Mtoto mdogo anakuambia hivyo.
Wapo watoto.
Dunia imeharibika, yaani katika kuharibika kwake pia kunachangia na hayo mambo ya kutumia hivyo pombe. Kwa hiyo hizo pombe nazo kuchanganya na bangi zinaharibu akili. Kwa hiyo vijimambo vinazidi kuwa vingi mtaani.
Kweli ndio maana kuna watu wengine utakuta mtu kuna kesi nyingi ya vijimambo nani. Unakuta mtu anamgrade mama yake mzazi kabisa. Daisha, kabla tujafunga, kuna neno gani la kumalizia kwa hawa wavulana wenye vijimambo kama hivi?
Mi naona tu bora tu nani maafisa usalama wangekuwa wanapita tu mtaani kutuangalizia, kutulea hizi kero za hawa vijana wadogo wadogo wanaotusumbua mtaani, wenye vijimambo hivi kunywa pombe zao mapema asubuhi. Kinachotakiwa watafute kazi za kufanya, sio wakae mtaani wanakunywa pombe zao na kutukera sisi. Asanteni.
Aya, sawa Daisha. Jamani, hapa tumemsikia Daisha yetu jamani, tunafunga kipindi chetu. Mlikuwa na mimi mtangazaji wenu Elena Steven, mpaka panapo majaliwa kesho. Kwa elimu.